Kama ulifikiri Aslay atakuwa amefulia kutokana na ukimya ambao yuko nao kwa muda mrefu, basi kuna kitu hakiko sawa hivi. Sasa Aslay bana na tamasha lake ambalo linafanyika tarehe 30 mwezi huu wa Septemba 2023, na tamasha hilo atakuwa na baadhi ya maartist ambao wamewaalika kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono kutokana na uwepo wake katika industry ya muziki wa Tanzania kwa muda wa miaka almost kama 10 hivi. Sasa kitu kizuri ambacho kimeweza kuwa viral kwelikweli, namna ambavyo aliweza kuingia katika press ambayo alikuwa akiifanya siku ya leo, gari ambazo zimeongozana naye kuwa ni gari yake pamoja na gari ya wadhamini wake, kwa maana wale watu ambao wameingia nao bia Rockstar. Sasa unaweza kutizama gari yake, lakini pia unaweza kutizama range na gari inaonekana zote hizi ni mpya. Sasa ukitizama vizuri hapo ukaja uka connect dot, utaona kuna tamasha fulani hivi kubwa ambalo linakwenda ku happen kwa maana ya usiku wa burudani tarehe 30 mwezi huu wa Septemba. So kama wewe ni mshabiki wa Aslay, shabiki yake moja fans ambaye ulikuwa unamsubiria kuona vitu vingi, basi itakuwa ni tarehe 30 hapo, au sio? Hem, niweke comments kwenye sehemu ya comment section hapo. Nafikiri Aslay anakuja na kitu gani kipya baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu? Ule ufalme wake ambao tayari alikuwa ameshautengeneza enzi hizo, anatoa ngoma za likizo, ngoma kama Push ambazo zilikuwa viral kweli kweli. Unafikiri anakwenda kurudisha utawala wake, anakwenda kudominate muziki wa Kitanzania kwa mara nyingine? Niweke mtizamo kwenye sehemu ya comments. I'm out. Mimi ni VOS, Voice of Siraj.